Wakazi wa mkoa wa Kagera wametakiwa kutumia vyakula vya asili vinavyopatikana katika mkoa huo kukabiliana na tatizo la udumavu kwa watoto wenye umri chini ya miaka 5 ambao kwa sasa wamefikia asilimia 38.3.
Hali ya lishe katika mkoa wetu si ya kuridhisha kulingana na takwimu za kitaalamu zilizofanyika mwaka 2022.
Akifungua rasmi maadhimisho ya wiki ya chakula duniani ambayo kitaifa yanafanyika mkoani Kagera, mwakilishi wa mkuu wa mkoa wa Kagera Dr. Abeli Nyamahanga amesema kuwa athari za udumavu ni kubwa kutokana na kusababisha vifo na ugonjwa wa akili.
Mkoa wa Kagera unakabiliwa na tatizo kubwa la udumavu kwa asilimia 34.3 kwa watoto chini ya miaka 5, uzito pungufu kwa asilimia 15.4, ukondefu kwa asilimia 3.7. Pia mkoa unakabiliwa na tatizo la uzito uliozidi ambapo asilimia 19.7 ya wanawake wana uzito uliozidi na asilimia 8.6 kwa wanaume. Sambamba na hali hii, mkoa unakabiliwa na tatizo la upungufu wa vitamini na madini ambapo upungufu wa damu mkali severe anemia kwa watoto chini ya miaka 5 asilimia 66.6, wanawake asilimia 35.5 na mimba za utotoni asilimia 19, ambapo athari yake ni pamoja na kusababisha vifo vya kina mama, watoto na kuathiri afya ya akili. Ndugu wananchi, swala la lishe ni swala mtambuka ambalo linahitaji ushirikishwaji wa wadau mbalimbali katika kuimarisha na kuboresha lishe ya jamii.
Ni lazima sasa tuhakikishe kwamba tushiriki katika kuhakikisha kwamba tunatokomeza masuala zima ya utapiamlo na udumavu, kwa sababu kujitosheleza kwa chakula ni kitu kimoja, lakini ni lazima tuhakikishe kwamba tuna nguvu kazi ya wakulima na wananchi ambao wana afya njema, lishe ambayo inaweza kufanyisha waweze kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo tunasisitiza swala la lishe bora katika chakula kinachopatikana, ambapo nchi yetu imeendelea kujitosheleza.
Mwakilishi wa shirika la chakula na kilimo la Umoja wa Mataifa FAO, Tresia Masori, amesema katika kukabiliana na tatizo la udumavu kwa watoto wameleta teknolojia ya kutumia vibuchilizi ili kuhamasisha kilimo cha bustani na kuwezesha upatikanaji wa mboga mboga kwa wananchi.
Kama FAO tunalenga kuhakikisha kwamba chakula kinapatikana. Na ni chakula gani? Chakula kinazalishwa katika ubora, lakini chakula kinachozalishwa kiwe ni chakula ambacho kina lishe. Chakula hicho pia kiwe na manufaa katika mazingira, kiweze kuhakikisha kwamba mazingira yanaachwa katika hali salama ili binadamu aweze kustahimili maisha yake ya sasa na yajayo. Kwa mtazamo huo sasa, tumeangalia teknolojia mbalimbali ambazo zinaweza zikamsaidia mkulima, lakini pia mama. Lakini mama yupi? Mama ambaye yuko katika jiko lake akitaka kuhakikisha kwamba katika hali ya ujauzito anazalisha chakula ambacho kinalenga kumpa yeye lishe bora na mtoto atakayezaliwa awe na afya bora. Basi atakuwa na bustani ambayo itakuwa karibu na jiko lake. Bustani hiyo tumemtengenezea mazingira mazuri ya kuhakikisha kwamba hatachoka katika kumwagilia. Ni kwa hiyo basi tumeweka mbinu ambayo ni ya umwagiliaji ya bustani ndogo ambayo karibu na jiko, ambayo itakuwa inamwezesha yeye kuweka labda maji mara moja kwa siku katika kifaa ambacho ni rahisi kabisa kupatikana katika mazingira yake, na umwagiliaji wa matone kuhakikisha kwamba matumizi ya maji yanakuwa ni matumizi sahihi na kwa usahihi ambao unalenga uhitaji wa ule mmea ambao ameupanda. Mmea huo utakuwa ni kati ya mboga mboga ambazo tunazihitaji katika kuhakikisha kwamba vitamini za kutosha zinapatikana katika maandalizi ya mlo wake ambao anauandaa kwa siku. Na mlo huo sio mama mjamzito tu, bali pia utalenga watoto ambao wameacha kunyonya, watoto ambao ni chini ya umri wa miaka 5, lakini na kaya kwa ujumla. Kwa hiyo kama FAO tumehakikisha kwamba kuelekea siku hii ya chakula duniani kwa mwaka huu, kwa kauli mbiu yetu, basi mkulima au mama au kaya yoyote inapata teknolojia rahisi itakayomrahisishia yeye kuzalisha kwa usahihi, lakini kwa ufanisi bora zaidi.
Tunapoongelea habari za kilimo, uvuvi na mifugo, kama tuna rasilimali nzuri, tuna mvua za kutosha, basi tunayo nafasi ya kufuga pia. Kufuga sio lazima tuwe na makundi makubwa ya ng'ombe kwenda kufuga kule maporini. Bado tunaweza kufuga ufugaji wa majumbani, inawezekana na mazingira yetu yanaturuhusu.
Wakizungumza baada ya kupatiwa elimu ya namna ya kuandaa chakula cha asili na kuandaa bustani jiko, baadhi ya wakazi wa manispaa ya Bukoba Wameahidi kutoa elimu hiyo kukabiliana na tatizo la udumavu.
Msisitizo wangu ni kuendelea kutoa elimu kwa jamii na jamii ikubali kubadilika. Waache zile mila na desturi. Mhaya huwa hali mboga za majani. Ya kila samaki ndo mboga. Na maharage hawatumii. Yeye samaki nyama basi ndo mboga. Ukila mboga za majani wewe ni maskini. Kwa hiyo waache hiyo mila, warudi huku, nadhani hali itakuwa shwari.
Nawashukuru sana kwa sababu wametuletea jambo ambalo tulikuwa hatujalitarajia katika mkoa wetu wa Kagera. Kwa hiyo nawashukuruni sana na waendelee, wapange siku nyingine warudi, waendelee kutuelimisha kwa sababu kuna watu wengine hawajapata fursa kuja hapa, bado wako majumbani kwao. Kwa hiyo wapange tena siku kama hii ya leo, watu wengine waje waweze kupata elimu ili kuondoa udumavu katika mkoa wa Kagera.
Maadhimisho ya siku ya chakula duniani kitaifa yanaendelea katika viwanja vya CCM manispaa ya Bukoba, na kwa sasa maadhimisho hayo yamefunguliwa rasmi na mkuu wa mkoa wa Kagera ambaye amewakilishwa na Dr. Abeli Nyamanga, mkuu wa wilaya Muleba. Na maadhimisho hayo yatafungwa rasmi tarehe 16 Oktoba mwaka huu, huku taasisi mbalimbali zinazojihusisha na masuala ya chakula, mazao mbalimbali, mbegu za mazao, lishe, uvuvi na mifugo zikiwa zimeshiriki kutoa elimu juu ya matumizi bora ya chakula. Waziri wa Kilimo Hussein Bashe anatarajia kuwa mgeni rasmi katika siku ya chakula duniani. Nikiripoti kutoka Bukoba, mimi ni Diana Deusi wa Daily News Digital.